Ya wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawasalimia sana ndugu zangu walioko Dar es Salaam, walioko Morogoro, Mbeya, Njombe, Singida, Iringa, Tanga, Zanzibar na nje ya nchi Kenya, Uganda, Malawi na Marekani pia. Kwa wale wasionijua kwa majina yangu naitwa Pastor and the Prophet Samson Mtekia. Ni nabii wa Mungu katika huduma ya nyumba ya agano la Mungu. Ninawakaribisha wote katika siku za maombezi za huduma hapa Mabibo mwisho, mwisho wa stendi ya Mabibo. Huduma yetu iko hapa, tuna ofisi ambayo siku za Jumatano, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi tunakutana na wagonjwa hapa ndani ya nyumba ya agano kwa ajili ya huduma ya mtu mmoja mmoja. Tunakutana na wagonjwa, tunakutana na wenye mahitaji mbalimbali. Hivyo unaweza kumwalika ndugu, jamaa na rafiki hapa Mabibo mwisho katika ofisi zetu za nyumba ya agano la Mungu kwa ajili ya maombezi ya mtu mmoja mmoja. Tunakutana na watu wengi sana. Karibu sana mpendwa, na ujisikie furaha. Mungu wetu mwaminifu ni Mungu wa mbinguni, anatenda jambo, anatenda njia pasipokuwa na njia. Mungu wetu anafanya miujiza pasipo kutarajika. Maana watu wengi wanafikiri miujiza inapatikana kwa waganga wa kienyeji. Watu wengi wanafikiri miujiza inapatikana tu kwa watu ambao si wacha Mungu. Lakini nikwambie, mwenye miujiza ya kwanza ndani ya dunia hii ni Mungu peke yake. Japo shetani ana miujiza, lakini bado haijamfikia Mungu. Na kualika mpendwa, uje uione miujiza ya Mungu anavyoifanya, anavyotumia watu wake kwa ajili ya watu wake, anavyowatumia watumishi wake kwa ajili ya watu wake, anavyowatumia wachungaji na manabii kwa ajili ya kuwafungua watu, kuwatoa katika vifungo vya ule mwovu shetani na kuwaleta katika nuru. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu wangu wa mbinguni akutangulie, na tukutane siku za Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi katika nyumba ya agano, katika ofisi kuu ya nyumba ya agano hapa Mabibo mwisho. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zangu mwenyewe 0715336100. Narudia tena 0715336100. Hizo ni namba ambazo unaweza ukanipigia mwenyewe moja kwa moja, lakini tofauti na hapo pia tuna mwanahabari wetu dada Emelensiana, nafikiri naye pia namba zake mara kwa mara kwenye klipu zake anazitaja. Unaweza ukawasiliana naye pia, ni mwanahabari wetu wa huduma na yeye ndiye anayehusika na mambo yote kuwapokea wageni na watu wenye mahitaji mbalimbali. Asanteni sana. Mungu wangu wa mbinguni akubariki tunapoendelea na weekend nzima hii. Basi amina. Mungu wetu atukuzwe. Haleluya.